Yo, yo, what's poppin my people? Mimi ni Skylar Mlaki na hii ni Lokoma Trending. Bwana, mimi kazi yangu ni moja tu, kukusanyia yale yote ambayo yana happen huko mjini, yani duniani kote, worldwide, then na kubwagia hapa. Bwana, kama tunavyojua jana ilikuwa ni Simba Day, tamasha ambalo limekusanya mashabiki wengi sana. Ni tamasha ambalo linatokea kila mwaka katika timu tofauti, yani Simba na hata Yanga. Lakini jana kama unavyojua vitu vingi sana vili happen, yani surprise ilikuwa kibao, lakini moja kati ya surprise ambazo ziligusa hisia za watu wengi jana ni surprise ya Emmanuel Okwi. Ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza Simba na huyu ni mchezaji pendwa sana katika timu ya Simba Sports Club. Lakini vile vile si hivyo tu, surprise kibao jana zilikuwepo, wasanii kama Marioo, wasanii kama Whozu, wasanii kama Riza Mbutu na timu nzima Twanga Pepeta walikuwepo pale kwa Mkapa. Ehe, lakini moja kati ya tukio ambalo limehappen mtandaoni ni tukio la Fred Vunjabei akiwepo na Hamisa Mobetto. Bwana, hii video aliitupia Aristote, ni moja kati ya video ambayo ime make headline. Bwana, huyu ni Fred Vunjabei alikuwa na snap kidogo na mtoto Hamisa Mobetto. Na ni shida inakuja hapa kwamba hawa wawili walikuwa wanaonekana kama wako tofauti, lakini mambo mengi yakaibuka baada ya pale Hamisa Mobetto kuonekana na brand jezi za Simba kupitia kampuni ya Fred Vunjabei. Zikaibuka hisia nyingi sana na magumzo ya hapa na pale baada ya kuonekana wawili hao wakiwa pamoja, wana have fun nini, wanakumbatiana. Hayo ndiyo yaliyo happen jana Simba. Lakini tamasha lilianza vizuri na mwishoni liliisha vibaya baada ya Simba kufungwa na wageni wao TP Mazembe. Lakini vile vile watani wao wa jadi Young Africa, kama unavyojua jana alikuwa nchini Nigeria katika mchezo wa marudiano wa Club Bingwa Afrika, na Yanga mchezo uliisha kwa 1-0 wakifungwa na Rivers United. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba watu hawa wametoka katika michuano hii hapa. So kitu cha kufurahia ni kitu cha kusikitisha, lakini kwa watani wao ni kitu cha kufurahisha. Kingine ambacho kimehappen ni Mange Kimambi. Kama unavyojua diaspora, Mange Kimambi yuko nchini Marekani, ni mtu ambaye anaishi kule, na kama unavyojua Mama Samia Suluhu yuko nchini Marekani. Na kitu cha kushangaza sana, jana Mange Kimambi alikuwa na Mama Samia Suluhu, na Mama Samia alivyomuona kama alishtuka hivi, ha, ndo wewe? Ehe, inawezekana labda alishtuka akaona bwana kajitu chenyewe ndo haka ambacho kanasumbua mitandaoni, lakini ilikuwa poa sana. Wananchi ambao wanaishi Tanzania, waamini wa Tanzania ambao wanaishi Marekani walifurahi sana kumuona rais wao, wakapiga naye picha, wakaongea naye mawili matatu, na hatujui kilichoendelea. Inawezekana labda walipata naye chakula na mengine mengi. Lakini tukirudi tena nchini Bongo, kuna kitu ambacho kina happen for now. Kuna soko kubwa ambalo linatengenezwa pale Ubungo. Ni soko ambalo limetumia takriban dola za Kimarekani US dola milioni 114 ambayo kibongobongo zinakuwa kama ni bilioni 265. Ni soko ambalo yani litakuwa la kisasa hivi, mwenyewe utaliona, na ni soko ambalo litakuwa na maduka zaidi ya 3,000 kama sikosei. Ni soko ambalo litakuwa na maduka zaidi ya 3,000, ina maana itakusanya mawamachinga wengi. Bwana, huu soko linajengwa kwa msaada wa nchi ya China, na inavyosemekana nao wataweka bidhaa zao pale, kwa hiyo mambo yatakuwa mukide. Bwana, story nyingine ambayo nimekuletea hapa jana mjini Instagram. So, unajua Instagram ni kama nchi sasa hivi. Jana bwana Jacqueline Wolper alimposti mtoto wake, vilikuwa ni vidole tu ambavyo ameposti vidole vikiwa vimevaa pete. Bwana, inavyosemekana zile pete ni gold, kama mwenyewe alivyo drop comment yake na kusema ni zaidi ya milioni 10. Lakini bwana, kama unavyojua Romy Johnson ni mtu ambaye wa matani sana. Alikuja pale akadrop comment akasema mtoto mwenyewe bado mchanga, lakini mshaanza kumvalisha pete pete feki. I mean, Wolper kuipenda ile kauli, naye alimjibu kiutani, maana alidrop comment yake na kumwambia bwana, hii pete sio feki, kama ulikuwa hujui ni milioni 10, na kingine asivae vitu feki kwani yeye ni nani? Bwana, hayo ndio ambao nimekuwa nimekusanyia leo katika Lokoma Trend. Mimi ni Skylar Mlaki, behind the camera ni mnyama G Kandosa. Huyu ni Good Luck Kandosa, ndo anasababisha michongo yote ambayo unaiona huko mjini. Basi usikae mbali na peji hapa ya Instagram, lakini usikae mbali na YouTube channel yetu kupitia Lokoma TV. Bwana, updates zote ambazo nitakuwa nazipata nitakuwa nakubwagia hapa. Ciao.